Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo ina trend ndani ya masuala ya michezo ni kuhusiana na stori ambayo tumeweza kuipokea siku ya leo kuhusiana na mshambuliaji chipukizi katika nchi ya Tanzania. Huyu si mwingine ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Kevin John Pius. Watu wengi wameweza kumbatiza jina la Kevin Mbape kutokana na uwezo ambao mchezaji huyu aliweza kuonyesha akiwa katika kikosi cha timu ya taifa ya under 17 chini ya umri wa miaka 17. Siku ya leo tuna taarifa njema kuhusiana na mchezaji Kevin John Mbape baada ya klabu ya soka ya KRC Genk ya nchini Ubelgiji kuthibitisha kumsajili mchezaji anayefahamika kwa jina la Kevin Pius John ama Kevin Mbape. Na ifahamika taarifa hizi zinasema kwamba mchezaji huyo ameweza kujiunga na klabu hiyo na ataenda kuitumikia katika msimu mpya unaokwenda kuanza, na atacheza kwa misimu mitatu, yani mpaka mwaka 2024 ndipo mkataba wake na KRC Genk utakapomalizika. Kupitia ukurasa rasmi wa timu ya soka ya KRC Genk wameweza kuposti picha ikimwonyesha Kevin John, kisha wakaandika hivi welcome Kevin, wakimaanisha kwamba karibu Kevin. Kwa chini wakaandika maneno yanayosema hivi welcome Kevin John, wakamwekea kidoti cha blue na nyeupe wakimaanisha kwamba karibu Kevin John. Katika jezi za KRC Genk basi wanapenda kutumia jezi nyeupe na blue, kwa hiyo ndio hivyo wakimaanisha kwamba karibu Kevin John KRC Genk. Kisha wakaandika hivi strong and fast, wakimaanisha kwamba Kevin John ni mgumu pia ana mwendo sana, yuko sharp. Kisha akaandika Tanzania talent miaka 18, sign until 2024, akimaanisha kwamba mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana katika nchi ya Tanzania akiwa na umri wa miaka 18 basi ameweza kusaini KRC Genk mpaka 2024. Kisha akaandika hivi thanks for the tip Samago, wakimaanisha kwamba wameweza kumshukuru Samatta kwa kuwaletea mchezaji mzuri ambaye kwa upande mwingine wanamuona kwa jicho la tatu kwamba atakuja kuwa mrithi wa Samatta ambaye aliweza kutimka katika kikosi cha KRC Genk na kujiunga na klabu ya soka ya AS Vita. Ifahamike Kevin John Mbape Pius kwa sasa ana umri wa miaka 18, alizaliwa tarehe 10 Juni 2010, 2003, na kwa upande mwingine kwa sasa ana umri wa miaka 18, na ndio maana ameweza kusajiliwa na klabu ya soka ya KRC Genk. Na ifahamike Kevin John ambaye pia anacheza timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 20 ya Ngorongoro Heroes ya Tanzania ni miongoni mwa vijana wenye kipaji kikubwa, kwani mwaka jana aliweza kuorodheshwa na jarida la The Guardian la nchini Uingereza kuwa miongoni mwa wachezaji wa kizazi kijacho, yani kizazi ambacho kitakuwa bora zaidi. Kwa sasa KRC Genk imeweza kuthibitisha kumsajili mchezaji huyo kwa ushauri wa Samatta ambaye amekuwa rafiki wa karibu na mchezaji Kevin John, bila kusahau amekuwa na ushirikiano mzuri na timu yake ya zamani ya KRC Genk. Sasa safari ya maisha ya KRC Genk katika kucheza soka la kulipwa katika bara la Ulaya imeanza, kwa sababu mchezaji huyu alikaa kwa muda mrefu bila kupata timu. Tuliona alikuwa chini ya usimamizi wa TFF, ndio maana aliweza kwenda kupelekwa kwenda kusomea mpira katika chuo cha Leicester kule nchini England. Na sasa KRC Genk wameweza kukamilisha dili la kumsajili Kevin John Pius Mbape. Watu wengi wameweza kumpachika jina hilo. Hebu dondosha maoni yako hapo chini kisha tuambie kwa upande wako unamtakia vipi heri mchezaji huyu nyota wa Kitanzania mwenye umri wa miaka 18 ambapo anakwenda kuanza kucheza soka la kulipwa katika ligi kuu ya nchini Ubelgiji almaarufu kwa jina la Jupiler. Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Tuna la ziada. Bye bye.